We wadako, welcome back to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje, mdaku wa Gulf Home and Away, msichana mrembo peke yake kutoka Kakamega County, Mumias. So wadaku, mnaona hii picha yenye nimeweka hapa, huyu ni mwenzetu amefanyiwa huu unyama, na amefanyiwa huu unyama na nani? Na Mwarabu. Mimi nawaambianga wadaku, ukija huku Gulf, matiti zako, roskoko yako, mkundudhe yako, weka pale airport. Kuna jamaa anakuanga pale airport, enda mwambie anko, anti, niekee hizi maburungo zangu, ile siku yenye nitashuka ndege nikiingia utanipea maburungo zangu. Huyu msichana alipatwa akiwa anarobosea Mwarabu. Kuna watu kwa hizi manyumba wameweka hidden camera CCTV footage. Hiyo nyumba unaweza kuingia uone hiyo nyumba haina kamera CCTV footage, lakini ukiangalia iko na hidden camera CCTV footage. Mwarabu ni mtu ambaye anaweza kuweka hata mtoto kamera ndani ya roskoko. Mwarabu ni mtu ambaye anaweza chukua kamera hata akaweka kwa balbu ya stima, mtu wangu. Mwarabu ni mtu ambaye anaweza kuchukua kamera hata akaweka kwa nywele na uwezi kujua. Mtu anatembea tu akijua tu ni nini inaendelea. So yeye vituko zenye anafanya Mwarabu wake anamuonea kwa simu, na ujue ya kwamba hii kamera akiwa ameconnect ndani ya nyumba anakuanga ameconnect kwa simu yake. Dada, unafanya kitu na anaona, unafanya kitu na anaona. Nyinyi wasichana ambaye mumekuja mumeshika matiti, munarombosea Warabu matiti. Ukiangalia matiti msichana unaweka matiti inakaa hivi juu. Who does that? Hmm? Who does that? Unachukua hiyo roskoko yako, wewe ndio unajua kuvaa panti, wewe ndio unajua kuvaa inaitwangaje katakundu, wewe ndio unajua kuvaa panti ya malesi, wewe ndio unajua kukaa kwa nyumba ya wenyewe ukiwa umejiachilia. Wadaku, wanaume ni wale wale. Mwanaume yoyote ambaye anaona mwanamke yoyote, hata mwanaume aone mwanamke chokora, hiyo mjulubengi itasimama. So huyu msichana bwana ndiye alitangulia kumuona kwa TikTok akiwa anacheza TikTok, yani ilikuwa tu kazi yake ni kurombosa, ni kurombosa, ni kurombosa, ni kurombosa. Yani yeye kazi yake tu ni kurombosa, ni kurombosa, ni kurombosa. Hasa siamsikii aje? Unajua hawa watu wakikununulia sim card ama ukiwapea namba zako za simu lazima watakufuatilia, ama utasikia ukienda TikTok kuna TikTok inaletanga hapo hii nini inasemanga people you may know. Unaona people you may know, umeweka profile picture yako lazima atafinya people I may know, huyu lazima nifinye nijue ni nani. Unapata either ni kwa contact yako ama ni kwa through email yako. Unanipata? Kwa sababu Google Play Store ukifungua unawekanga email. Hiyo email ndiyo kwangu inakuanga kila kitu ya simu yako. Unanipata? So huyu msichana mara ya kwanza akakuja akaulizwa, tumekuona ukirombosa kwa mtandao. Rada. Msichana akasema hapana, mimi huwa sirombosi. Waiguru akanyamaza na Waititu akanyamaza. Sasa ilikuwa tu zile zake za kurombosa. Za unaona uko tu kwa room unaanza tu kurombosa. Unaona? Unaanza tu kufanya vitu zako nini nini. Kumbe huyu mwanaume alikuwa anaangalia huyu mwanamke na akasema bas, one day one time nitakuja kumpata. So huyu msichana alikaa kwa muda wa mwaka mmoja tu na akakuja akafanya nini, na akakuja akakutana na huyu sasa Waititu face to face, ana to ana, roskoko to roskoko, roskoko to mjulubengi, yani mjulubengi ndani ya roskoko, roskoko ndani ya mjulubengi. Sasa wakakuzana ororo, wakakulana. Na unajua alikulana kama Waiguru ameenda wapi? Waiguru alikuwa ameenda kwao. As all you know that hawa watu wanakuanga mrando, hawa watu wanakuanga wazunguka zunguka, hawa watu wanazururanga kuzurura zurura. Sasa ile ile harakati ya Waiguru kuangalia simu yake tu anapita pita, akasema wacha afungue kamera juu alikuwa ameona bwana yake venye anaangalia msichana wako kwa good time. Sasa akaangalia akapata vile wanadinyana. Kumbe susikii aje, hiyo room yenye bwana uanga analala ndani, hiyo room ndio Waiguru alienda na akachukua kamera na akaeka. Unaonanga hizi nyumba zao venye roof nini ina ceiling board inakuanga, akakuja akahide mahali hapo kwa ceiling board, na hata Waititu hakujua, msichana hakujua, alikuwa Waiguru peke yake ndiye alijua. Kwa hiyo nyumba hakuna mtu alijua, ni Waiguru peke yake na mfundi mwenye alikuja kutengeneza. Sasa ikawa kamera, sasa unajua bwana naye akazima kamera ya sitting room, akazima kamera ya nini, akaacha kwa hiyo room. Na hiyo room ndio headquarter yenye huyu mzee uanga anafanya nini, analala kwa hiyo room, anakula kwa hiyo room, anafanya kile kitu kwa hiyo mattress, watoto akikuja wanakulia hapo. Sasa hapo ni kama nini ya kukulia tu. Msichana alienda akatoa suruali kama kawa, akapatia. So wadaku, Msichana kama kawa alienda akatoa suruali akapatia Waititu Rosecoco. Kwanza walianza na romance, wakaanza kuguzana, wakaanza kukisiana, wakaanza kufanyiana kila kitu, unaona. Sasa naye Waiguru hakukuwa na ile pressure ya kwanza kupigia bwana yake. Alisema aje, wacha aone kile kitu ambacho kitaendelea. Imagine Waititu, unajua hawa watu wakitaka kusosi mtu wanatoanga nguo zote. Most of men wakitaka kusosi mtu wanatoanga nguo zote ndio wasinuke. Ndio wasinuke roskoko. Unajua kuna wanawake wananukanga roskoko. Hii nayo ni ukweli. Kuna wanawake wananukanga roskoko. Na wananuka roskoko vibaya sana. Unaona? Sasa wakati alimkula, akamaliza, wakakisiana, wakaenda kuoga pamoja, wakaenda kuoshana. Yote tisa kumi, Waiguru anaona. Waiguru anaona, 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 anaona. Sasa siamsikii aje. Waiguru wakati alikuja, alijifanya tu ni mzuri sana. Akaambia msichana, akatoa vitu zenye zilikuwa ndani ya gari, akaleta kwa jumba, akafanya mambo yake. Waiguru akakula, Waiguru akaoda chakula, Waiguru akakula na msichana wakichekacheka. Kumbe kile alikuwa amempangia. Wacha kucheza na bwana ya mtu. Wacha kucheza na bwana ya mtu. Mwanaume wa mtu ni sumu by the way. Na pia bibi ya mtu ni sumu. Hawa wote ni sumu. Hawa watu wote wawili ni sumu na ni sumu kubwa sana. Sasa susikie aje. Waiguru yeye hakutaka mambo mingi. Hakutaka mambo mingi wadaku. Alienda tena akachukua pilipili na akamwagia kwa macho. Na akaita Wasudi, Black Saudi, Wasudanese. Akawaita pamoja na akawaita Wabangale na wanini. Walimkula huyo msichana proper. Proper. Amekelewa mguu ingine huko, ingine amekelewa mguu hiki. Yaani msichana anashikwa na mwingine akiwekwa hivyo, anashikwa na mwingine akiwekwa hivi, ikiingia ndani mwenye ameweka kwa mkunduze, mwenye ameweka kwa nini? Kwa sababu akili ya msichana ilikuwa mbaya. Mimi hata hapa na support Waiguru 100% sure. You tell me why. Wewe umetoka kule Kenya ama umetoka nchi yako. Ulikuja kwenye kufanya kazi ama ulikuja kwenye kubeba matako? Ulikuja kwenye kufanya kazi ama ulikuja kwenye kujua venye unavaa bra matiti zinaonekana juu? Ulikuja kwenye kufanya nini? Si ulikuja kwenye kufanya kazi? Mbona usifocus na hiyo kazi yenye ulikuja kufanya? Unataka kukuja kufanya kazi yenye si yako. Who does that? Who does that wadaku? Who does that wadaku? Imagine unapigwa, unapata kichapo, kichapo cha mbwa mwituni, yani kichapo. Unasikia kichapo. The reason why nawaambianga mandugu zanguni, dada zanguni, huku Gulf tulikuja kutafuta. Tafuta kile ambacho kimekuleta, fanya mambo yako, rudi nyumbani. Ukikaa dry spell miaka 6, miaka 2, miaka 5, mama hautakufa. Nyinyi mnajua maana ya cucumber, nyinyi mnajua maana ya carrot. Mbona usijidunge dunge na carrot ama na cucumber? Who does that? Who does that? So before ukuje Gulf, kaa chini ujipime, enda kwa kioo. Toa nguo zote, zunguka, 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 zunguka. Jiangalie, uko na matanye, uko na roskoko, uko na manyonyo. Jiangalie, unaweza kufanya kazi ya nyumba kweli? Ama utafika kule uaibishe familia yako, ama utafika kule uanze kutamani. Wanaume ni wale wale. Wanaume hata ikuwe hiyo kitu iko kwa mtaro, wanaona tu ni mtaro. Wanaume wenye wanauanga wanakula mpaka maiti. Ni wanaume kweli? Wanaume wanakula mpaka fresh body yenye imeingia mortuary. Wanaisosi kwanza ndio waifanyie post ama waitengeneze waiweke kwa mili zingine. Like who does that? Who does that wadako? So sometimes my dear sister, before ufanye kitu think. Sasa umetoka nyumbani kwenu ukiwa uko sawa, unakuja unajaribiwa, unaharibiwa, unakuja unauliwa, unakuja unafanyiwa kitu mbaya. Lakini ukitoka kwenu, ulitoka kwanza msecret, msecret, hata hukutaka familia ijue. Lakini unafanya mambo mbaya, familia inajua tu we ule alidungwa dungwa na Mwarabu, yule aliekewa carrot kwa mkunduze, yule aliekewa carrot kwa roskoko, yule aliekewa nini. Who does that? Who does that wadaku? So before utoke nyumbani, jipime kwanza kwa ratili.
Ndio uende kwa agency akutafutie kazi. Sometimes mnapeanga mpaka agency kazi ngumu, mpaka agency anakaa chini anajiuliza ni nini nafanya juu mmempea kazi ngumu yenye hata yeye mwenyewe haizi kufanya. Agency anakutrust, anakutravelisha, anakupandisha ndege, alafu wewe unakuja unafanya mambo yako. Mkishauliwa mnaanza kusema Waarabu ni wabaya. Before utoke Gulf, sorry, before utoke Kenya ukuje Gulf, kaa chini na ujiite mkutano kwanza na uthink twice. Ninawambianga matako yako, roskoko yako, sura yako, urembo yako, kuna pale mtu anakuanga pale JKIA, yule anakuwekeanga stamp ya exit, mwambie beba hizo bolingo zako, mpea kuwekee. Ukiingia huku kuna yule mwenye anakuanga, kuna kama damu ama kuna mwanaume anakuanga pale kwa exit anakuwekea entrance. Hapo kwa entrance mwambie chukua, mpee, anaku entrance anaambia we chukua hizi vitu zangu niekee, nikikuja nikumbuke. Hmm? Unafanya kazi but yo sahi dawa zilikuja, hata dawa ya Panadol chukua, weka kwa nini chutu huko chini, utafriza, hautafikiria mwanaume tena. Anyway, ni hiyo tu. Like, mcomment na mshare, subscribe.